Jamani, kama mnavyoona taharuki ni kama inavyoendelea. Unaona eh? Hawa hapa, huyo yeye anasema amepewa taarifa tuletee tu. Huyo hapa ambaye huyo hapa, huyo hapa. Sasa sisi huyo hapa. Huyo hapa baba huyo ana kofia yake nyuma. Sawa eh? Ana begi nyuma. Tumepewa taarifa, anasema kwamba yeye amepewa tu taarifa, tuambiwe hivyo kwamba shule inavunjwa. Wazazi hapa tuna taharuki and we don't understand nini tufanye. Shule inavunjwa, hakuna taarifa maalumu kwa nini inavunjwa. Issue wanasema inataka ifanywe iwe shule ya English media. English media taarifa imekuja weekends. Alafu leo tunaitwa kwenye kikao tunaambiwa tuchague shule tuwapeleke watoto wetu wapi. Si unaelewa? Watoto hapo hapo darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5, darasa la 6, shule tunaambiwa inavunjwa. Watoto wamekuja nyumbani wanalalamika, baba shule inauzwa, baba shule inauzwa. Sasa hatuelewi. Tunafika shuleni, tumeitwa, wanasema kwenye hicho kikao bubu, kwa sababu taarifa tumepewa na watoto, hatujaletewa hata barua specific ya kutuita kwenye kikao. Tumefika hapa, mkuu wa shule hayupo, tunaambiwa anaumwa. Okay, tunaambia makamo yupo kwenye shughuli maalum. Shughuli maalum ipi? Haieleweki. Haya, mtaaluma anasema mimi nimepewa tu maelekezo, kwa hiyo sina cha kusema. Cha kusema nini? Tunamwambia tukupe basi maelekezo yetu, kawaambie waje, sisi tukutane nao, tuwape majibu hapa hao waliokutuma, ili sisi tuongee nao. Wanasema wao wanasubiri majibu Ijumaa hii, kwa hiyo inabidi mtupe hapa majina ya watoto wenu, mnataka tuwapeleke shule gani? Tunaambia basi tunaomba tuongee na kamati ya shule. Hata kamati ya shule tuliongea, hatujawahi kukaa hata kikao siku moja cha kujadili na kusema kwamba jamani, hili jambo limekaaje na tunajadili inakuwaje. Hatujawahi kukata kikao hata siku moja, hatujui chochote. Yaani tunaletewa taarifa ambayo tayari imeshameng'enywa, imemalizwa kwamba muhamishe watoto wenu, something that is not okay. Sasa wazazi wapo kwenye taharuki, hawaelewi nini wanafanya. Unaambiwa shule inavunjwa, inavunjwa. Sasa shule ya serikali inavunjwa, alafu inataka kujifanyiwa English media kwamba mtu kanunua au shida ni nini? Shida ni nini?